Hii ni video nyingine ambayo nakuelekeza jinsi ya kuconnect data kwa kutumia Bluetooth. Huwa tumezoea tuna share kwa kutumia WiFi, unafungua WiFi na hotspot then mna share data, lakini unaweza kutumia hata Bluetooth. Na hii ni muhimu pale ambapo unaweza kuwa unataka ushare data kwenye simu ya mtu na yeye ameweka password kwenye WiFi yake na hauifahamu, basi unaweza tu ukatumia Bluetooth kwa sababu ni njia rahisi zaidi kuliko njia zote za kushare data baina ya simu mbili, kushare internet. Kwa hiyo kama wewe ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu au sio mara ya kwanza, lakini batani hapo chini imeandikwa subscribe na alama nyekundu, hakikisha umeigusa, haina alama nyekundu, itatokea alama ya kengele ambayo ukiigusa itakuwa ndo imekupa uwezo wa kupata taarifa kila tunapoachia video mpya. Unakuwa mtu wa kwanza mjanja kupata video zetu, kwa sababu huwa tunapost video zinazohusu simu zetu za mkononi, internet na teknolojia kiujumla. Tunaenda kama ifuatavyo.
Sasa simu ya upande wa kulia ndo simu yenye data yenye MB namaanisha, ambayo ina rangi nyeusi. Nitawasha data kisha nitawasha na Bluetooth. Simu ya upande wa kushoto ndio simu ambayo nataka ni share data, yani nipate data za upande wa kulia nizitumie, kwa sababu hii sitawasha data. Nitawasha Bluetooth peke yake kama nilivyofanya. Nitaenda kutafuta simu hii huku, nitaisearch kama unavyorusha nyimbo kupitia Bluetooth, kama unavyorusha picha, nitasearch ili nipate kupea. Then jina la Bluetooth limetokea la upande wa kulia. Then simu ya kulia hii nitahakikisha imepea Bluetooth na simu ya kushoto ambayo haina data. Simu ya kushoto ya huku nimewasha data na Bluetooth, ya kushoto nimewasha Bluetooth peke yake. Then nitatumia data za simu nyingine, na wewe ndivyo utavyofanya. Inapea hapo, kikubwa ni kupea. Hii ndo hatua ya kwanza. Hatua ni kama tatu mbili hivi. Hatua ya kwanza ni kupea, lakini hakikisha unavyopea Bluetooth, simu yenye data umewasha data, na simu ambayo haina data umewasha Bluetooth peke yake, haujawasha data. Inapea hapo, na unaona imegoma kwa sababu nimezingua. Ngoja nifanye kupea upya, lakini najua wengi tunajua jinsi ya kupea. Utapea hapo, yes, itakuja neno kama hili, ikitaka ruhusa ya kupea nitaminya okay, na huku chini itakuja pair. Sasa hapa zimeshapea, simple kabisa, najua kupea wengi tunafahamu. Kinachofuata sasa ni hii simu yenye data, nitaingia kwenye setting hii ya upande wa kulia ambayo ina MB. Nitaenda sehemu imeandikwa hapo, ngoja nikuoneshe kwanza kwa sababu nimeenda speed. Sehemu iliyoandikwa hotspot and tethering hapo, haijalishi itakuwa sehemu gani, lakini huwa inaandikwa hivi hotspot and tethering. Nitaingia hapo, then utakuta neno hilo Bluetooth tethering chini hapo, nikimaanisha nahitaji kutoa ruhusa mtu atumie data zangu kupitia Bluetooth. Simu hii nimeshamaliza yenye data. Simu ya upande wa kushoto ambayo sasa ndo nataka nitumie data. Kama unavyoona tujawasha data, lakini tutaingia sehemu hii, utagusa kalama ka setting upande wa jina la Bluetooth. Utakuta kuna permission imeongezeka ya internet access. Nitaminya tiki hii internet access. Ikiweka tiki manake tayari natumia data za simu ya upande wa kulia. Hapa naweza nikaingia hata YouTube, mfano sijawasha data lakini simu nyingine hii imewasha data, na data natumia za upande wa kulia, natumia kwenye simu ya upande wa kushoto kwa kutumia Bluetooth, hakuna kutumia WiFi. Hivyo kama umependa video hakikisha ume like video na kuisubscribe kabisa kama hujasubscribe, kwa sababu ndo njia muhimu sana ya kupata vitu vipya kutoka kwetu na kutoka kwa watu ambao wanaposti vitu kama vyetu.